Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu kipya kinachosema Revelation Time. Karibu sana katika kipindi chetu cha Revelation Time. Ni kipindi cha ufunuo, ni kipindi ambacho tunakusogezea ule ufunuo wa kimungu ambao Mungu ametupa. Na wiki hii ufunuo ambao Mungu amenipatia, nitakufundisha kitu kinasema hizi ndizo dalili zitakazokufanya ujue kama umezaliwa na nyota ya utajiri ama umaskini. Nataka nikufundishe dalili chache ambazo utakapoziona kwenye maisha yako, moja kwa moja utajua wewe ni umezaliwa na nyota ya utajiri ama umezaliwa na nyota ya umaskini. Unajua ni vigumu sana kujua kama utafanikiwa kama huwezi kuzijua nyakati ambazo Mungu ameamuru ufanikiwe. Lakini pia ni vigumu kujua kama utafanikiwa kama hautajijua asili yako ni nini. Mara zote ni ngumu sana kufanikiwa zaidi ya asili yako, na ni ngumu sana kufanikiwa nje na asili yako. Sasa nataka ujue asili yako ni nini. Ni asili ya utajiri ama ni asili ya umaskini? Wacha nikwambie, swala la umaskini sio swala la kusema unaweza ukamwombea mtu na akatoka kuwa maskini kuwa tajiri. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kama ni hivyo, maskini Yesu aliwakuta na aliwaacha wakiendelea kuwa maskini. Ombaomba aliwakuta na aliwaacha wakiendelea kuwa ombaomba. Kwa nini? Kuna vitu vimewekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Kuna vitu vimefanywa kwa ajili ya kuendelea kutufundisha kwenye jamii. Sasa ili tukuombee ufanikiwe, ni lazima uwe na nyota ya mafanikio. Lazima tujue kama uliumbwa kwa nyota ya mafanikio ama hukuumbwa na nyota ya mafanikio. Yaani kama Mungu alikubless, alikubariki toka tumboni mwa mama yako, maana yake hata kama leo unapitia shida, hata kama leo unapitia mateso, bado nyota yako ipo, bado nyota yako itashine. Kwa nini? Kwa sababu asili yako ni baraka, asili yako ni mafanikio. Sasa kwa nini watu wanasumbuka kujiuliza maswali kwamba kwa nini mimi sifanikiwi? Kwani tatizo ni nini? Mbona kuomba ninaomba, kusali ninasali, kufunga ninafunga, fungu la kumi ninatoa, michango ya kanisa ninatoa, kanisani ninakwenda, maisha yote ya kiroho ninafanya kwa usahihi, lakini sifanikiwi, lakini sibarikiwi. Mimi nataka nikwambie, wala usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, na wala usiwahi kutia shaka kwa Mungu. Unachotakiwa kuanza kukitafuta sasa hivi ni kujua asili yako ni mafanikio ama asili yako siyo ya mafanikio. Ulizaliwa na nyota ya mafanikio ama hukuzaliwa na nyota ya mafanikio? Kama ulizaliwa na nyota ya mafanikio, hata kama leo bado unasota, hata kama leo bado unapata shida, hilo lisikutie wasiwasi, ni swala la muda tu. Muda ukifika lazima utabarikiwa. Sasa ninataka nijue, nikufundishe ujue kwamba umezaliwa na nyota ya utajiri ama umezaliwa na nyota ya umaskini. Hapo tu ndo unatakiwa ujue. Usipojua hapo utasumbuka sana. Utaenda kwa waganga utafanikiwa, utaenda kwa watumishi watakuombea utafanikiwa, kwa sababu kama ulizaliwa na nyota ya utajiri, nitakufundisha namna gani unaweza kuanza kufanikiwa. Na kama ulizaliwa na nyota ya umaskini, nitakufundisha pia namna gani rehema na neema inaweza ikakunyanyua zaidi ya vile ulivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba ni kweli hujazaliwa na roho ya utajiri, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakuja kwa wale ambao hawakustahili. Neema ya Mungu inakuja kwa wale ambao hawakuhesabika. Neema ya Mungu inakuja kwa wale ambao hawajulikani, hawakujulikana kabisa, na hakuna mtu anawatarajia kwamba watafanikiwa. Kwa hiyo neema ya Mungu. Sasa unaitafutaje hiyo neema ya Mungu? Unaipataje hiyo neema? Hapo ndipo unatakiwa ufundishwe. Neema haiji hivi hivi, kibali hakiji hivi hivi, baraka ya Mungu haiji hivi hivi. Ndio maana ukiwatafuta matajiri wakubwa watakwambia utajiri, ili uwe tajiri kuna siri, yaani kwamba mafanikio yoyote ni siri na utajiri wowote ni siri.
Ukiwa huwezi kutunza siri, manake huwezi kufanikiwa. Ukiwa huwezi kutunza siri za mambo yako, kila jambo unalianika, kila jambo unalianika. Oh, mimi hivi, mimi nataka kufanya hivi, mimi nimeshafanya hivi, mimi nimejenga, kuna vitu vingine inabidi uvinyamazie mpaka vikamilike. Oh, mimi sasa hivi ndio najenga nyumba, imefikia kwenye msingi, imeanza kwenye msingi. Kuna watu wanakuja wanaloga, unaanza kustruggle. Sasa nyumba inafika kwenye renta, haiendi tena. Nyumba inafika kwenye msingi, haifanikiwi tena. Kwa nini? Utajiri ni siri. Kabla hujafanikiwa, funika kikombe, funika mambo yako, usiongeongee vitu, kwa sababu kuna vitu vingine, kuna watu kiwaelezea hawapendi kusikia mambo mazuri kutoka kwako. Kuna watu hawapendi kusikia una maono mazuri kuliko wao. Kuna watu hawapendi kusikia una maono, yani tuseme una future kubwa kuliko wao. Kuna watu hawapendi kusikia una mipango mizuri kuliko wao. Kuna watu wanakuwazia tu kufeli, yani wao furaha yao ni kuona unafeli. Yani maisha yao walishakuweka kwenye grupu la kufeli. Hawajawahi kuwaza kama utafanikiwa. Ndio maana ukifanikiwa mioyo inaanza kuwauma. Kwa nini inawauma? Walishawaambia watu kwamba fulani hafanikiwagi. Walishawaeleza watu kwamba fulani habarikiwagi, ni wa hivyo hivyo. Sasa ukianza kufanikiwa wanaanza kupata aibu. Wataambiaje watu waliowaambia? Sasa fuatana na mimi katika kipindi chetu cha Revelation Time. Tutakupa ufunuo. Ufunuo ule tuliopewa na Mungu utaenda kukubariki. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Karibu sana kwenye somo, tuanze somo. Utajuaje? Dalili zifuatazo zitakujulisha kwamba wewe umezaliwa na nyota ya utajiri ama umezaliwa na nyota ya umaskini. Sasa leo tutaanza na wale waliozaliwa na nyota ya utajiri, dalili zao ni zipi? Alafu kesho nitafundisha tena wale waliozaliwa na nyota za umaskini, dalili zao ni zipi na wanaweza wakafanikiwaje. Hawa ni ishu kufanikiwa, lakini wanaweza wakafanikiwa, lakini ni lazima wafundishwe njia ya kupita, njia ya kupita ili wakafanikiwe. Nje na hapo hawawezi kufanikiwa, hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema sana. Karibu sana kipindi cha Baraka 2024, mwanzo mpya, upako mpya, neema mpya, baraka dabo dabo. 2024, mwanzo mpya, neema mpya, upako mpya, baraka dabo dabo. Hiyo ndio salamu yetu ya kipindi hiki cha Revelation Time. Mungu akubariki sana. Dalili ya kwanza ya kujua kama wewe una nyota ya utajiri. Dalili hii ni mambo yatakayokutokea katika maisha yako. Ukiona unaandamwa sana na roho za madeni, ujue wewe umezaliwa na nyota ya utajiri. Na hapa wengi wanaweza wasinielewe. Hapa ndio Mungu alinifunulia. Ukiona unaandamwa sana na roho za madeni, madeni kila kona, huku deni, huku madeni, huku madeni. Yaani kula kwako kwenyewe ni madeni, kuishi kwako ni madeni, kuvaa kwako ni madeni, kila kitu ni madeni. Yaani umefunikwa na wingu kubwa la madeni, ujue wewe umezaliwa na nyota ya utajiri. Sasa kwa nini huo utajiri hauonekani kwako? Kwa nini madeni ndiyo yamejaa badala ya baraka kufunguka? Ni kwa sababu shetani amekubadilishia maisha. Maana yake amekufanyia kinyume cha maneno ya Mungu yalichosema. Yaani kinyume cha laana ni baraka, kinyume cha kukopa ni kukopesha. Umeona hiyo kitu? Kwa maana shetani amefanya vice versa. Badala uwe mkopeshaji, amekuingiza kwenye dimbwi la kukopa kopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue ukishaingia kwenye dimbwi la kukopa, maana yake uko chini ya laana. Kukopa ni laana, madeni ni laana. Nataka nikueleze hivi kwa sababu nimewahi pitia hiyo situation, na kwa hiyo nahubiri kitu ambacho ninakijua na nitakufunulia, na mwaka huu nina nyinyi mpaka mbarikiwe, mpaka muinuliwe, mpaka mfanikiwe, mpaka Mungu awainue. Najivunia Mungu aliyenipa upako, najivunia Mungu aliyenipa neema, kwa sababu ile neema ambayo ilinitoa chini kwenye madeni inaweza kukuinua na wewe, inaweza kukubariki na wewe, inaweza kukuinua na wewe. Sasa nataka tusome andiko hivi. Ili andiko Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Uone kwa nini ninasema kwamba ukiona unazungukwa na wimbi la madeni, hiyo ni ishara ya kwamba wewe una nyota ya utajiri, isipokuwa miungu inafanya vita na wewe. Sasa anza kutafuta maarifa ya kimungu ili uachane na mambo ya kukopa, ili Mungu akutoe kwenye dimbwi la madeni, uanze kuona huo utajiri ambao ninausema. Bible inasema hivi katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Umenielewa? Cha kwanza, atakufunulia Bwana hazina yake. Neno atakufunulia manake jambo hili liko sirini, limefunikwa, limefungwa. Ni kitu ambacho kiko kwenye package ambayo ni mtu special tu ndo anaweza kakifungua. Sasa tunaposema mtu special, manake baba wa kiroho mwenye ufunuo. Usikae kwa baba wa kiroho ambaye hana ufunuo, hana uwezo wa kukutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine. Mimi sishambulii watu, lakini ni vizuri sana kama baba wa kiroho ni lazima umuombe Mungu ufunuo kwamba ninaongoza watu na hawa watu wana shida nyingi, wana mateso mengi, wanahitaji majibu. Watu wasipopata majibu kwa Mungu wataenda kuyatafuta kwa waganga. Watu wasipotafuta majibu, wasipoyapata majibu kwa watumishi wa Mungu wataenda kutafuta waaguzi. Ili wasiende kwa waganga ni lazima tuwaonyeshe Mungu wa kweli. Ili wasiende kutoa ng'ombe, wasiende kutoa kuku, wasiende kutoa fedha kwa waganga, ni lazima tuwaonyeshe Mungu wa kweli. Na ni lazima tuwaonyeshe ufunuo wa neno la Mungu, neno la kweli lisilogoshiwa, neno lisilochakachuliwa, neno lisilojaa dini. Unajua kuna watu wanahubiri kwa kuprotect dini zao. Mimi sihubiri kwa kuprotect dini yangu, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza dini yangu ninaiona ni kitambulisho tu. Mimi naamini Yesu ndiyo kila kitu. Swala la dini ni kitambulisho. Swala la dini ni utambulisho wa kujulikana kwamba mimi namtumikia Mungu katika sheria za tuseme katika uhalali wa kisheria. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema hivi, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa, wala hutakopa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba majibu yako yako hapa. Huhitaji kwenda kwa mganga akakujulisha eti kwa nini unapitia situation ya madeni. Yaani swala ni ili shetani anapotaka kukufunga kwenye vifungo vya madeni, cha kwanza anakuja kuangalia neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako. Alafu asili yako ni ya utajiri au ya umaskini. Kwa hiyo akigundua kwamba asili yako ni ya utajiri, anaanza kukuchunguza, je, unatimiza sheria yote ya Mungu? Kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati anasema hivi mstari wa kwanza, 28 mstari wa kwanza anasema hivi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Anasema na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, na utabarikiwa uingiapo. Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo. Anasema Bwana atawafanya adui zako au wachawi au waganga au mashetani wanaozuia baraka zako. Anasema atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Sasa shetani anakufunga kwa sababu ya wewe mwenyewe kutokutimiza ahadi, no, kutokutimiza sheria, amri za Mungu. Mungu amesema wazi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako Kutunza kuyafanya maagizo yote kwa bidii. Kutunza kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakuja. Kwa maana sasa ukiona unadumbukia kwenye dimbwi la madeni, manake kuna mwanya umeacha, kuna mlango, kuna milango umeifungua ambayo mashetani yakija anasema hapa hajafanya kwa Mungu na hapa hajafanya kwa Mungu, hiki hajatimiza kwa Mungu. Sasa kwa sababu hajatimiza, Mungu sio mnafiki na Mungu sio mganga wa kienyeji kwamba utampelekea hela ndo akurehemu. Mungu anataka haki. Mungu anataka ukikosea useme nimekosa, na ukikosea useme nimetubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosea useme kwa hapa narekebisha, nataka kuanza upya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo usipoweza kutimiza maagizo yote, kinachofuata ni wewe kupata laana. Biblia inasema mbele yako nimeweka njia mbili, uzima na mauti, baraka na laana. Chagueni hivi leo. Anasema basi chagua uzima ili upate kuishi. Uzima ni pale utakaposikiliza maagizo ya Bwana na kuyafata yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wachawi wakija wanakuangalia, wanasema huyu kwenye kanisa kwenyewe hatoi mafungu ya 10. Huyu kwenye kanisa kwenyewe hafanyi chochote kwa Mungu. Sasa huyu ana ulinzi gani wa Mungu? Kumbuka kwamba unapotoa fungu la kumi, fungu la kumi ni ulinzi wa watoto wako, ni ulinzi wako mwenyewe, ni ulinzi wa kazi zako za mikono, ni ulinzi wa maisha yako, ni ulinzi wa kila kitu, ni ulinzi wa kazi zako, ni ulinzi wa kiti chako ulichokalia ofisini kwako. Unaona hichi kiti mimi nimekaa, hichi kiti kina tafsiri mamlaka nilionayo juu ya wale ambao ninawaongoza. Kwa maana hiki ndio utawala wangu, hiki ndio himaya yangu, ndio ufalme wangu. Sasa shetani akitaka kunipindua, ni lazima aanze kucheza na hiki kiti. Kiti tunaposema sio hiki nilichokalia, ni mamlaka unayopewa kiungu ya kutawala. Hicho ndio kinaitwa kiti. Unaposikia rais ametawala, manake ni mamlaka aliyopewa kikatiba kwa kula kiapo. Anapoapishwa kikatiba, tayari kile ndio kiti. Hiki ni ishara. Hiki ni ishara ya mamlaka. Lakini kiti cha mamlaka ni kile kiapo anachoapa. Tangu anapoapa ndipo anapodhihirisha kwamba sasa amekalia kiti cha mamlaka. Ndo anapewa sasa kiti kama hichi, kama ishara ya kwamba huu ni mkuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiona madeni yanakuandama, manake umezaliwa na roho ya utajiri, isipokuwa kuna vitu unakosea kwa Mungu ambavyo unafaa kuvirekebisha, ndio baraka zako zije. Manake kwa Mungu ukikosea kidogo, badala ya laana, badala ya baraka zinakuja laana. Ndio maana anasema hivi mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki na kukubariki na kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa, wala hautakopa wewe. Swali la kujiuliza, Biblia imesema wewe hautakopa. Sasa kwa nini unakopa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unakopa? Kwa nini watu wanakopa na ni watu wa Mungu? Na Biblia imekataza, imesema hautakopesha, hautakopa, bali utakopesha mataifa. Lakini ukijikagua hapo, madeni yamekuandaa machungu nzima. Madeni yamekuandaa machungu nzima. Kuna wakati nilipitia hiyo situation, nikamwambia Bwana, ninaomba unisaidie, naomba unichomoe kwenye hivi vifungo. Ingawa Mungu alipokuja kunichomoa, alinichomoa kwa maumivu, kwa maumivu makubwa, lakini ilibidi nikubali kuchomoka kwa Mungu, nikubali Mungu anichomoe ndio niwe salama. Na nilipochomoka kwenye swala la madeni, ndipo nilipoanza kuona kiwango cha uchumi wangu kikaanza kuinuka. Ndipo nilipoona Mungu ananisaidia, ndipo nilipoona Mungu ananibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu kwamba siwezi kumleta kameramani wangu huku, yeye ndo anajua hichi ninachozungumza. Kuna wakati tulikuwa mahali fulani panaitwa Mazizini. Unaona, hapo ni eneo la wafanyabiashara, lakini ni sehemu ya watu wa chini sana kiviwango, naweza kusema, kwa sababu ni eneo la machinjio. Ni eneo la machinjio. Ni mahali ambapo ni pa watu wa chini sana wanaotafuta riziki zao. Tulikuwa pale, nauza nini? Wanauza nini?
Mgahawa.
Nitaka useme wewe. Nilikuwa nauza wali maharage, wali nyama, wali dagaa, ugali dagaa, sijui vikorokoro vyote vya nini vya chakula. Nilikuwa nauza. Sio kwamba eti mimi nawaacha watu wauze, na mimi nipo. Wakisema tunataka chai, naenda kubebelea chai naleta. Sema tunataka chakula hivi, naleta. Sio kwamba hiyo kazi ni mbaya, no. Mazingira tu ya ile kazi, ungenikuta wakati ule ungesema kabisa huyu mtu anasota, huyu mtu anang'ang'ana. Kwa sababu nilikuwa nawaza ile kazi niiboreshe iwe standard, iwe ya viwango. Lakini shetani ameweka mgandamizo. Ile biashara ikafa. Kila nikianzisha hiki kinakufa, kila nikianzisha hiki kinakufa, kila nikianzisha biashara. Na hicho ninachozungumza sio wakati eti mimi sio mtumishi. Wakati ni mtumishi na ninaombea watu wanafanikiwa. Lakini nikaja kugundua chenye kinanifelisha ni kutembea kwenye kanuni ya kwamba naweza kopa nikabusti mtaji. Sasa kumbe nakiuka maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna watu wanaweza wakanishambulia, lakini nitakuja kutetea hoja yangu au maono yangu baadaye. Nimejipanga kukufunulia kwamba Bible inasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa lugha nyingine, ukishaanza kukopa moja kwa moja umeingia kwenye roho ya utumwa. Umeingia kwenye roho ya utumwa. Sasa ukishakuwa mtumwa, uchumi wako hauwezi kunyanyuka, biashara yako haiwezi kunyanyuka, kazi zako haziwezi kunyanyuka. Yaani ukishaanzisha mtaji kwa kukopa, tarajia hasara na sio faida. Wakopaji wengi wataniunga mkono. Ukishaanzisha ni wachache sana wanaoinuka, na wanaoinuka ni wale wenye company, yani kwamba ana watu wenye fedha. Kwa hiyo hata kifeli hapa ana uwezo wa kumwambia jamaa yake, bwana nipatie milioni 50 hapo, ana boost mtaji huyu, nipatie milioni 200. Hao siwazungumzi, hao wana channel zao. Nazungumza wenzangu na mimi, nakopa kausha damu na unakauka kweli damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtakopesha mataifa wala hamtakopa nyinyi. Kwa maana ya kwamba ili uwe mkopeshaji ni lazima uachane na kukopa, ndipo Mungu ainue kiwango cha uchumi wako, ndipo Mungu ainue baraka yako, ndipo Mungu ainue mafanikio yako, ndipo Mungu ainue kazi zako za mikono. Kama unakopa ni ngumu sana. Alafu kuna mikopo ya laana. Mikopo ya laana ni ile mikopo ambayo unakopa alafu unadhalilika. Ile ni mikopo ya laana. Mimi nasemaga afadhali wale wanaokopa mabilioni ya pesa wanaziweza, wanajiamini kwa sababu wana viwanda, wana mabenki, wana miradi mikubwa. Au siwazungumzii, wacha wakope kwa sababu wanakopa pesa ambazo zinaenda kuleta faida. Lakini nazungumza wale wenzangu na mimi, wakopaji wa kausha damu, wakopaji wa siongei vitu vingi, mimi sitaki kuharibia biashara watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hilo kausha damu ni lugha ya mtaani, sio lugha rasmi ya wafanyabiashara hao. Kwa hiyo hawana cha kunishtaki. Bwana asifiwe sana. Hawana chenye wanaweza kasema mimi nawaharibia biashara. Lakini nataka kuzungumza na watu wa Mungu wanaoamini katika neno, wanaoamini katika Biblia. Ukishaanza kukopa, moja kwa moja umekaribisha laana nyumbani kwako, moja kwa moja umekaribisha utumwa nyumbani kwako. Maana yake ukishakopa tayari umelaaniwa, na ukishakopa tayari umekuwa mtumwa. Full stop. Kama una Biblia yako, njoo tuambie sasa. Kama una maandiko yako, njoo utupinge kwa maandiko, kwa Biblia, kwa vigezo vya neno. Maana neno ndiyo tunalolifuata, neno ndiyo kiongozi cha Mkristo. Neno ndiyo kiongozi kinachotuongoza sisi katika mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, ukiona dalili hiyo kwamba umeanza kukopa, madeni ni mengi, ujue umekuwa na nyota ya utajiri. Sasa ili uinuke sasa, nyota yako ianze kushine, anza kudhibiti roho ya madeni. Muombe Mungu akuchomoe kwenye madeni. Muombe Mungu akutoe kwenye vifungo vya madeni. Akisha kutoa, ndipo uchumi wako unainuka, ndipo baraka zako zinainuka, ndipo vifungo vinaondoka, ndipo mashetani yale yanayokufunga kiuchumi yatakuachia. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4, nataka nikuambie kitu hapa kwamba ili uanze kufanikiwa ni lazima kwanza uanze kujichomoa kwenye roho ya madeni.
Ni lazima uanze kujichomoa, na huwezi kujichomoa peke yako. Ni lazima utafute mtumishi wa Mungu mwenye upako na neema ya kuweza kukuchomoa. Na kwenye swala hili sio kila mtumishi anaweza. Sio kila mtumishi anaweza. Tafuta mtumishi mwenye ufunuo, mwenye ana uwezo wa kutumia ufunuo juu ya madeni yako na akapata ufunuo namna gani utaweza kulipa madeni. Na hapa hatuombi muujiza wa Mungu Mungu azuie wasikudai. Hapa tunaomba muujiza Mungu akupe hela ukalipe madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Naona hiyo neno kwamba kumbe ukikopa moja kwa moja unakuwa mtumwa. Ndio maana huyu mama anasema kwamba mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikufa na madeni. Na alipokufa na madeni, sasa wamekuja wale wanaomdai au wanaotudai, wanataka wawachukue watoto wangu wakawe watumwa. Biblia inasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Manake huyu mama alitafuta nabii wa Mungu, alitafuta mtumishi mwenye upako, mwenye uwezo wa kutafuta revelation. Akatafuta revelation ya kumchomoa huyu mama. Sasa huwezi tu kwenda kuombewa kila mahali, huwezi tu kwenda kufanyiwa maombezi kila mahali. Ni lazima utafute mtumishi wa Mungu ambaye ako na ufunuo, ako na revelation kutoka kwa Bwana. Sasa Elisha anamuuliza, akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Manake hatuwezi kuanza kukuombea kama huna alama ya kitu chochote ambacho tunaweza tukakiombea kiende kikabarikiwe, uende ukafanikiwe. Bwana asifiwe sana. Naposema kitu chochote simaanishi sadaka ya kunipa. Sadaka ya kunipa ni ile ambayo Bwana anapokubariki ni lazima utoe. Sadaka ni kitu ambacho ni lazima utatoa pale unapoona Mungu anakusaidia. Kwa nini usitoe? Mbona kwa waganga mnatoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ukiongea habari ya sadaka mioyo inalipuka pa, wanatamani waje wazime kabisa kakamera kako. Kwa nini? Wana miungu imewafunga, na ile miungu haitaki watoe sadaka, kwa sababu wanajua wakitoa sadaka watafanya nini? Watafanikiwa, watachomoka. Za miungu inawakamata na kuwafanya wachukie. Ukiona unachukia swala la kutoa sadaka, manake kifungo chako kiko kwenye sadaka. Manake mashetani yamekufunga kwenye sadaka. Na ukiona unachukia watu wengine wanapotoa sadaka, manake wewe ni agent wa shetani. Kwa nini watu wasitoe sadaka kwa Mungu wakati kwa mashetani wanatoa? Mbona kwa mashetani wakitoa amji kwenye kamera kuzungumza? Mbona kwenye waganga wakienda kutoa amji kwenye kamera kuzungumza? Lakini wakitoa kwa Mungu unawaambia hao ni wakora. Usifanye hivyo, usigombane na Mungu bure. Bwana asifiwe sana. Elisha akamwambia, nikufanyie nini mama? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako, kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, yeye akamimina. Akawaambia, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo mama. Biblia inasema mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako. Cha kwanza ni kulipa deni, hakuna namna. Ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tangu siku hiyo huyo mwanamke roho ya madeni ikamtoka. Kwa nini?
Ilimtoka kwa sababu alitafuta mtumishi wa Mungu sahihi, alitafuta mtumishi wa Mungu mwenye ufunuo, mwenye revelation, mwenye uwezo wa kujua kwamba hichi kifungo kimekaa wapi, ni cha nini. Unajua hata wale wanaofunga kamba, yaani kwa mfano kama mimi nimefunga kamba, mtu mwingine ni lazima aanze kuchunguza hii kamba imepita pitaje ili ufungue. Ni lazima uone ile kamba imenyongwa nyongwaje. Ukishajua imezungushwa hivi imezungushwa, ndio unaanza kwenye kiini cha mwisho, yaani pale mwisho walipoishia ndipo unaanza. Ndio maana nabii wa Mungu anakuja hapa, anaanzia hapo walipoishia. Waliishia katika hali ya kutaka kufilisiwa, waliishiwa katika hali ya watoto kutaka kuchukuliwa utumwani, lakini Bible inasema ya kwamba Mungu akamtumia nabii Elisha. Sasa nataka nikuambie ya kwamba Mungu atanitumia mimi kukufungua vifungo vya madeni. Piga simu namba hiyo inayopita kwenye skrini yako. Piga simu namba hiyo kwa WhatsApp. Kwa wale ambao wako Kenya, namba ya Safaricom ni hiyo, utapiga kwa WhatsApp ama kwa kawaida. Na kwa wale ambao wako Tanzania, namba ya WhatsApp ni hiyo ya Tanzania na kupiga kwa kawaida. Unaweza kunipigia kawaida, unaweza nipigia kwa WhatsApp. Njoo niambie tatizo lako lilianzeje, nami Mungu atanipa ufunuo, nitakuombea, nitakufungua. Bwana wa mbingu na nchi, ninataka kufungue kila roho ya madeni ambayo imejaa katika maisha yako iondoke. Mungu wa mbinguni akubariki. Nipigie simu nikuombee. Maombezi na ushauri tutakufanyia ushauri na maombezi, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kupitia huduma hii wengi wanaponywa, wengi wanafunguliwa. International Prayer Ministry ni huduma kubwa ambayo iko worldwide. Maana yake kila mtu anayesogelea utukufu wa Bwana, Mungu anambariki. Ndio maana Musa akasema, uso wako, uwepo wako usipokwenda nami usinitoe hapa. Maana yake alijua kabisa hatuwezi kufanikiwa bila Mungu, hatuwezi kufanikiwa bila uwepo wa Mungu. Bible inasema Mungu akamwambia, uso wangu, sio uwepo wangu, yaani uso wangu utakwenda pamoja nawe. Maana yake mimi nitakuwa pamoja nawe, uwepo wangu utakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Nikutakia wakati mwema na baraka njema. Kwa wale ambao ni mchana, muwe na mchana mwema, na kwa wale ambao ni usiku, muwe na usiku mwema. Shalom, shalom. Amen. Barikiwa sana.